Kwa jina naitwa Ali Shughuli Wendo, ni kamishina msaidizi wa Jeshi la Polisi, ni mkuu wa ushirikishaji wa jamii mkoa wa kipolisi Kinondoni. Tumekuja katika shule hii ya sekondari ya Mbweniteta kwa ajili ya kutoa elimu na tumekuja na wataalamu kutoka mkoa wa Kinondoni, na tumekuja kumwakilisha kamanda wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni Afande Mtatiro Kitinkwi, Senior Assistant Commissioner wa Polisi, ambaye ni yake kubwa ilikuwa ni kuja, lakini kutokana na majukumu yaliyombana ameniagiza nije kumwakilisha. Kwa hiyo tumekuja kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Nashukuru sana, tumepata mapokezi mazuri kutoka kwa uongozi wa shule na tumetoa elimu ya ukatili, hususan kwa sababu ukatili kwa kawaida unaenda kwa watoto. Kwa hiyo tumetoa elimu kwa wanafunzi hawa ili wawe na tahadhari katika maisha yao na katika masomo yao.
Mambo ya msingi kamanda, ambayo mmeyagusia, ambayo kwa sasa yana umuhimu mkubwa sana kwenye malezi ya wanafunzi leo.
Mambo tuliogusia kwanza ni ukatili wenyewe. Wameelekezwa ukatili huku wa aina tano, wameshaelekezwa na pia naamini wameuelewa, lakini pia wameelekezwa kwamba wasome, yani wajikite sana kwenye masomo. Lakini pia kwa bahati nzuri mkuu wa DART Dr. Tosha amewahimiza wanafunzi hao wawaheshimu walimu wao kwanza, kwa sababu bila ya walimu hawezi kusoma. Kwa hiyo wakiwaheshimu walimu, basi mwalimu naye atahamasika, atampenda mwanafunzi na atakuwa wako katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni kitendo kizuri cha kuwapa elimu ili iwasaidie mbele ya maisha yao. Tunatoa ile elimu ili bila kutoa elimu mambo hayaendi. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Ndio maana tumetoka Kinondoni tumekuja kuwapa elimu. Sasa hivi watoto wa kike wanabakwa sana, wanalawitiwa mno. Kwa hiyo mpaka sasa hivi basi jeshi la polisi linatilia mkazo sana kupeleka elimu mashuleni na sehemu nyingine, kwenye misikiti na sehemu nyingine za ibada ambapo watu wengi wanakusanyika.
Naitwa Mwalimu Yahya Kirondo, mkuu wa shule ya sekondari Mbweniteta. Siku ya leo tumepata bahati kubwa kwa kupata ugeni kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Kinondoni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala yanayohusiana na ukatili kwa ujumla. Katika siku ya leo, Kamishna msaidizi wa polisi Ali Wendo akimwakilisha mkuu wa polisi mkoa wa Kipolisi Kinondoni pamoja na jopo lake wametoa elimu kuhusiana na dhana nzima ya ukatili, aina za ukatili, lakini pamoja na kuelekeza wanafunzi ikitokea amefanyiwa ukatili ni wapi sehemu sahihi au ni nani mtu sahihi wa kutoa taarifa juu ya ukatili ambao aliofanyiwa. Tunashukuru sana Jeshi la Polisi kwa kuifikia jamii, hususan sisi Mbweniteta Sekondari katika kupokea hii elimu ambayo imefika barabara kwa wanafunzi wetu, lakini na sisi walimu tumeipokea, na ni matarajio yetu kwamba kwa elimu ambayo wanafunzi wameipata pamoja na sisi walimu, masuala yanayohusiana na ukatili si kwamba tu yatapungua kwa sababu wanafunzi wamepata elimu, lakini hata pale ambapo matukio yatakapotokea, basi taarifa zitafikishwa kwa wahusika ili hatua ziweze kuchukuliwa. Asante sana.
Kwa majina yangu ni Dr. Yatosha, ni mdau wa Jeshi la Polisi. Ni mwendelezo wa Jeshi la Polisi kutembelea makundi mbalimbali kutoa elimu ya kijamii. Na leo tumekuja katika mkoa wa kipolisi Kinondoni unaoongozwa na Afande RPC Mtatiro Kitinkwi, na tumetangulizana na Afande Kamishna Ali Wendo, Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Ali Shughuli Wendo, kuja kutoa elimu katika shule ya sekondari Mbweniteta. Lengo la kutoa elimu hii ni kuwajulisha wanafunzi tumeanzisha utaratibu ya kwamba tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Tunatambua wanafunzi wanafanywa selection kutoka mikoa mbalimbali.
Kwa wanaweza wakafika wenye tabia hizi na wakawaambukiza tabia za wenzao, lakini tumekuja kuwaelimisha kwamba ukifanya tabia mbaya ziko pia sheria ikiwepo kufukuzwa shule. Kwa hiyo ni matumaini yetu wanafunzi wametuelewa, na tunaomba wazazi tujitahidi katika swala zima la malezi ili watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao katika kusoma shule na kuwa viongozi baadaye. Asante.